Haleluya, natondi yo Nkolo. Amen, amen.
Oh, natondi yo kolo. Haleluya, natondi yo kolo.
Haleluya.
Ame, ame.
Natondi yo Nkolo. Haleluya, natondi yo Nkolo. Amen, amen.
Oh, natondi yo kolo. Haleluya, natondi yo kolo.
Nkolo.
Ame, ame.
Natondi yo Nkolo. Haleluya, natondi yo Nkolo. Amen, amen.
Oh, natondi yo kolo. Haleluya, natondi yo kolo. Ame, ame.
Natondi yo Nkolo.
Oh, natondi yo kolo. Haleluya, natondi yo kolo. Ame, ame.
Natondi yo Nkolo. Haleluya, natondi yo Nkolo. Amen, amen.
Oh, natondi yo kolo. Haleluya, natondi yo kolo. Ame, ame.
Natondi yo Nkolo. Haleluya, natondi yo Nkolo. Amen, amen.
Oh, natondi yo kolo. Haleluya, natondi yo kolo. Ame, ame.
Natondi yo Nkolo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Simame tuanze ibada yetu. Acha tuombe mwalimu wetu atufungulie ibada kwa maombi.
Dusenge. Turagushima Uhoraho izanye n'ingabo, turongeye gukenguruka Yesu Kristo mu uyu mwanya mwiza wongeye kudushikanamo. Wabanye natwe Mwami mw'ijoro rihise, uraturinda mw'iryo joro tubyuka amahoro, ndetse Mwami hakeye twagiye ahatandukanye hagize iki gisagara, wongeye uraturinda Yesu Kristo. None turi ngaha imbere zawe Mwami, tuje kuguhimbaza, tuje kukuririmbira, tuje kugutambira ndetse no kumva ijambo ryawe. None dukoraniye ngaha imbere yawe Yesu, turagusabye Mwami, ubane natwe Mwami mw'iki gikorwa Mwami tugiye gukora aka kanya, wongere Mwami udushoboze, wongere utwambike inkomezi, wongere uturinde aho hose dukoraniye mu izina ryawe Yesu Kristo. Turasabye Mwami Yesu, ugiye guhagararira Mwami iki gikorwa, ubane nawe Mwami, umwambike inkomezi. Abavugabutumwa bose tubasize imbere yawe, wongere Mwami ubakomeze Mwami, abaririmbyi n'abandi bose Mwami bari ngaha mw'ishengero Mwami, turabasabiye kubana nawe Yesu Kristo. Ndetse Mwami tutibagiye nabo bose bari mu nzira bariko biruka kugira ngo bashike ngaha muri aka kanya, turabasaba uburinzi bwawe Mwami, ubane nabo ndetse bashika amahoro. Natwe turaza kugushimira muri byose tugirira neza, tubisabye tubyizeye mu izina ryawe Yesu Kristo, amen.
Tutaimba nyimbo zetu za wokovu. Acha tuimbe namba 22 na tutamaliza nyimbo hii, tutaenda kwenye msamaha. Yesu Kristo Bwana wangu, una amri na uwezo wa kuziondoa dhambi, takasa roho yangu, nitolee, nitolee masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho wa safari.
Nitolee masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho wa safari. Nitwae kwako juu. Bwana Yesu gusa nilizozifanya, siitike majaribu, nguvu yako nitolee masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho wa safari. Nitwae kwako juu. Tangu sasa wewe Mwokozi na rafiki, nimetengwa na shetani, niwe wako siku zote. Nitolee masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho wa safari. Unitwae kwako juu. Tutaenda kusoma Zaburi ya 51.
Turasoma Zaburi 51.
Hii ni Zaburi ya Daudi alipokuwa akiomboleza mbele za Bwana.
Zaburi ya Daudi ariko ararira imbere
Leo sio Daudi, sasa ni wewe na mimi.
Ino musi si Daudi, no musi ni jewe.
Taomba unifuate kwa makini na kisha tuomboleze mbele za Bwana.
Ndasaba unkurikire neza. Hanyuma turaza gusenga.
Tasoma mstari wa kwanza
Turasoma umurongo wa mbere
mpaka mstari wa 8.
kugeza ku murongo w'icenda.
Unirehemu e Mungu, sawasawa na wema wako, sawasawa na wingi wa rehema zako. Uzime makosa yangu, unioshe na uovu wangu, na kunisafisha na dhambi yangu. Maana ninajua makosa yangu, na dhambi yangu ni mbele yangu daima. Nimekukosea wewe peke yako, na kufanya yaliyo mabaya machoni mwako, ili ujulikane kuwa mwenye haki wakati unaposema, na kuwa safi wakati unapotoa hukumu. Tazama, niliumbwa katika hali ya uovu, na katika makosa mama yangu alichukua mimba. Tazama, wewe unataka kweli moyoni, Na kwa siri utanijulisha hekima. Unisafishe kwa hisopu na nitakuwa safi, unioshe na nitakuwa mweupe kupita theluji. Unifanyie kusikia furaha na shangwe, ili mifupa iliyovunjika ifarijike. Tunaenda mbele za Bwana kuomboleza.
Tugenda imbere y'Imana kwisengera.
Bwana, tuko mbele zako. Wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Tumetambua ya kwamba sisi ni dhaifu, na katika udhaifu wetu Bwana tumekukosea. Ni nani yule mwanadamu anaweza akasimama mbele zako Mungu pasipo neema na pasipo rehema na huruma zako? Daudi mwenyewe akasema, mwanadamu ni kitu gani hata kumbukwe na wewe? Ni kwa hizo huruma zinazotoka ndani ya moyo wako, ni kwa neema na rehema tu, ni kwa upendo wako wa ajabu, ni kwa uvumilivu Mungu unayotuvumilia. Ndio maana asubuhi ya leo tena tuko mbele zako Bwana, tunaomboleza na kulia, maana tumetambua ya kwamba sisi ni wenye hatia, tumekukosea Mungu kupitia njia zetu. Mara mingi maneno yetu yanakuwa maneno yasiyokurudishia utukufu. Kinywa chetu mara mingi kinanena kwa hila, mawazo yetu yanakimbia mbali na mapenzi yako Mungu. Macho yetu yanatazama kwa uovu, mfalme wa amani, hata tunatafakari kinyume na mapenzi yako. Bwana utuhurumie, Bwana utusamehe. Hasira na kiburi ni ndani mwetu. Mungu utuhurumie kwa wingi wa neema na rehema. Bwana utusamehe kwa damu yako Yesu Kristo, utuoshe tena ututakase, ili tukubaliwe machoni pako katika asubuhi ya leo na katika ibada ya leo. Rehemu kila mmoja ambaye amekuja mbele zako Bwana. Tunaanguka, tunaomboleza na kulia Mfalme, maana pasipo rehema zako hatuwezi tukasimama, maana pasipo rehema zako hatustahili hata kuyainua macho yetu kwako. Mungu utuhurumie, Mungu utusamehe. Wewe ni Mungu unayeona hata katika siri. Hakuna jambo lisilojulikana na wewe Bwana wa mabwana. Hata yale tumeyafanya katika ujinga, katika kutokujua, bado yangali ni kumbukumbu machoni pako, Mfalme wa amani. Ingawa tumeyasahau, lakini Bwana yamesimama mbele zako. Bwana uturehemu, Mungu utusamehe, utusafishe Mfalme wa amani, ili tukubaliwe machoni pako katika siku ya leo, ili ibada yetu Bwana iwe ibada ambayo itakayokurudishia utukufu, ili kibali chako Bwana kiwe tena pamoja nasi, kitutangulie katika ibada hii tunakuja kuifanya siku ya leo. Maombi na dua zetu Bwana zikubaliwe machoni pako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuabudu na kusifu kwetu Bwana kupande kama manukato safi mbele ya kiti chako cha enzi. Kwa jina la Yesu, mkubali huyu mama, mkubali huyu baba, bali watoto wetu wote kama vile wamekuja mbele zako Bwana, uwahesabie haki kwa wingi wa neema na wingi wa rehema na kwa wingi wa upendo Bwana unaotoka ndani ya moyo wako. Warehemu pia wale wote ambao wangali nje bado hawajafika mahali hapa Mfalme, maana sote ni dhaifu na tumepungukiwa na utukufu wako Bwana. Uwarehemu nao uwatakase kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, maana umeturehemu. Asante maana mwenyewe umesema, basi kisha msamaha hakuna tena hukumu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tena muda mzuri
We have reached another.
nao ni muda wa kusikia waimbishaji wetu.
It's time to hear from our singer.
Na waalika waimbishaji wetu wa siku ya leo
We welcome our singers.
watuongoze kwenye nyimbo mbili.
Amen. Let's stand up so we can sing. 237.
Mwokozi wangu ni mwamba bora, ahadi kama milima zaniletea amani tele na mibaraka daima. Katika mwamba ni raha kuu, baraka tele kutoka juu. Nakaa
Humo ni starehe, ni heri sana milele. Nakaa humo ni starehe, ni heri sana milele. Makimbilio ni mwamba huu katika teso lolote. Nisikimbie adui kuu, nishinde katika yote. Dunia yote ikitingika, ahadi zake hazipunguki. Nakaa humo ni starehe, ni heri sana milele. Nakaa humo ni starehe, ni heri sana milele.
Sasa tayari kwetu siku ya kuokoka. Yesu alitimiza yote msalabani. Yesu Mwokozi wao,
Wapate kustarehe.
Mwana-kondoo Mungu, tunakusifu sana, uzima uliweka kwa ajili yetu. Umetufanya
Bwana Yesu asifiwe. Tuseme nini kwa waimbaji wetu?
What should we say to our singer? May God bless you.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Tunafika tena muda mzuri,
We have reached another good time.
ni muda wa kukaribisha wageni wetu.
It's time to welcome our guests.
Sijui kama kuna mgeni katikati yetu siku ya leo.
I don't know if we have any guests among us.
Pembeni yako hakuna mgeni?
Beside me, beside you, is there any guest?
Haleluya.
Amen.
Naona bado sote ni wenyeji wa nyumba.
I see we the children of the home, the house.
Kwa hiyo tutachapa makofi ya ajabu tukimshukuru Mungu kutuonesha pambazuko la asubuhi ya leo.
So we're going to clap our hands. Thank God for give us this day. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Twende tupashe injili.
Let's go
Tulete watu kwa Yesu.
bring people to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika tena muda mzuri
We have reached another good time.
ambao tunataka kumsifu na kumwabudu Mungu wetu.
We are about to praise and worship God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Amen.
Taomba kanisa lote tusimame,
Will we ask the whole church to please stand up?
na wale ambao wamejiandaa
And those who are ready
waje watuongoze katika kipindi hiki.
or who prepare themselves to come lead us in this session.
Tunaenda kusifu Mungu, tunaenda kumwabudu.
We're going to praise God and worship Him.
Nini Salomono?
Hakuna Mungu mkuu kama wewe ulivyo, matendo yako ni makuu ya ajabu. Uliumba dunia, ukaumba sayari kwa neno la kutoka kinywani mwako. Hakuna Mungu,
Hakuna Mungu mkuu kama wewe ulivyo, matendo yako ni makuu ya ajabu. Uliumba dunia, ukaumba sayari kwa neno la kutoka kinywani mwako.
Unastahili kuabudiwa.
Ni wewe tu Bwana unayepanguza machozi ya walio wako Bwana.
Unapozuru wengine, unapogusa wengine, gusa kila mmoja aliye mahali hapa.
Ni wewe tu Mungu Baba unayepigania walio wako.
Amen. Ramba saire merepai.
Ni wewe tu mtetezi uliye hai Bwana.
Gusa wachungaji, watendee mema, uwazidishie neema na baraka.
Ni wewe peke yako unayejibu maombi ya walio wako Bwana.
Mvua yako ya mbinguni wanyeshee, mvua ya ufanyakazi iziririke ndani mwao, mvua ya kufufua wafu iziririke ndani mwao.
Baba, tuko hapa Mungu wetu, waleta yote mbele zako Mtakatifu Baba wa mbingu na nchi, vilivyofungwa kwetu vifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Ramba saire merepai. Tunahitaji mkono wako Kristo, tunahitaji utende mema katika kanisa hili Baba, tunaomba uguse wengi Baba, isingelikuwa mazoea, lakini tunaomba uguse, tunaomba utende, tunaomba ubadilishe ego.
Asante Bwana. Baba, usikupite siku ya leo Bwana, hapana kesho, hapana kesho kutwa. Leo Bwana usikupite, Bwana usikupite, Bwana usikupite.
Asante Bwana, unastahili Jehova.
Haleluya. Bwana usikupite, Baba usikupite.
Amen. Asante Mungu. Amen.
Unapogusa wengine nasi tuguse Bwana, unapogusa wengine tuguse Bwana, kwa kuwa na sisi Bwana tuko katika viungo vya Ibrahimu Bwana, nasi tuguse kama ulivyobariki Yuda Bwana, kwa kuwa alikuwa kwenye viungo vya Ibrahimu.
Asante Bwana. Amen. Asante Mungu. Tenda mema Bwana, tenda na uguse kila mmoja aliyefungua moyo wake, umtendee mema. Sitemele Amen. Asante Bwana. Singelikuwa mazoea kwetu, lakini ukutuone mfalme wa amani, tusingelirudi jinsi tulivyo.
Mungu na sisi Bwana, twaomba ututendee hivyo hivyo Bwana, kwa kuwa ni mzao wa Ibrahimu.
Amen. Lakini tunahitaji kupokea, tunahitaji kuguswa na wewe, tunahitaji utende makuu, wanadamu wapate kushangaa.
Yesu wangu Baba, utuguse leo Bwana, utuguse leo Bwana, utuguse leo Bwana, utuguse leo.
Mante saire melekide paisi merekwa rampisaire melekide rante saire melekide ura sire melekide.
Haleluya. Neema yako Yesu Kristo, neema yako Bwana, neema yako Baba, neema yako Bwana iguse taifa lako, neema yako Mungu ituguse leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Neema yako Bwana, tenda mema mchana wa leo, maana ni mchana wa baraka. Acha mvua yako ya Mungu, acha mvua ya utendakazi, acha mvua ya kufungua, acha mvua ya kuponya, acha mvua ya kufungua wengi.
Baba, achilia neema yako iguse watoto wako. Haleluya. Wakubwa kwa wadogo, watumishi, vijakazi na wajoli, Baba, ni mbele zako, taifa lako Mungu limekuja kwako, maana Bwana kwako kuna msaada, kuna tumaini, kuna tegemeo, kuna uzima, kuna uhai.
Ante saire merepai, maana wewe ni Mungu, unaiti kama vile Mungu, unasema kama vile Mungu. Haujawahi kusema kama mwanadamu.
Baba, tenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mwanadamu anasema na anachoka, mwanadamu anasema na anasengenya, lakini wewe Mungu unasema.
Gusa watu wako Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Unaposema unasema kama vile Mungu.
Asante Bwana. Baba, fungua, fungua vyote vilivyofungwa, vifunguliwe kwa jina la Yesu.
Unaposema nitatenda, unatenda kama vile Mungu. Haujawahi kubadilika, haujawahi kunyamaza, haujawahi kulala usingizi.
Kila kamba zilizofunga watu wako Baba zifunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, gusa wengi, gusa taifa hili, ulitendee mema, usingelipunguka, lakini acha neema iendelee kusimama, acha nguvu za ufanyakazi, acha nguvu za utendakazi ziendelee kuinuka ndani ya wengi waliolala usingizi, wende uwaamshe, waliorudi nyuma, wende uwarudishe ndani ya zizi lako, wakujue na kukuelewa zaidi.
Asante Yesu, asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa wafalme, asante wewe uliye hai. Oh Bwana, hakuna zaidi yako Baba. Utukuke Mungu wa milele, Baba mwenye mbingu zote na nchi yote, yote ni mali yako Bwana. Uinuliwe Bwana. Haleluya. Asante Jehova, uko mwema Baba yetu.
Wende utende mema Bwana, usiyenyamaza kimya ni wewe, mfalme juu ya wafalme ni wewe, jemadari msaada wa karibu ni wewe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Unasema niteni nami nitaitika, nitafuteni nami nitapatikana, bisheni nami nitawafungulia.
Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Mchana huu tuko tunabisha, mchana huu tuko tunabisha, mchana huu tuko tunabisha.
Haleluya. Oh Baba, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Mapenzi yako yatendeke, mapenzi yako yaonekane, mapenzi yako yadhihirike kwa waliokuwa mahali hapa, hata na wale wakupata kibali cha kuingia ndani ya hema lako.
Baba, tuko mbele zako Mungu, ni muda huu Bwana Baba, si kesho, si kesho kutwa Bwana, saa hii Bwana. Ee Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Bwana.
Mchana wa baraka, tunakuita Bwana wa kazi.
Kila mmoja mtu amwelewa ni mpango wako.
Oh, tunakuita mfanyakazi.
Ah, haleluya, haleluya,
Sisi ni vyombo. Amen. Yes, ni wewe, kazi ni yako Bwana. Nini isiyowezekana kwako? Nini isiyofanyika kwako? Yote inawezekana. Sisi tumeumbwa kwa mikono yako, umetufinyanga kwenye udongo wenye kukupendeza. Isemelepai, acha udongo huyo kutukuze, acha udongo uliotengeneza ukusifu na kukuabudu.
haleluya. Ndiyo, haleluya.
Udongo umetufinyanga kwa mikono yako, acha tujue kukuabudu, acha tujue kukuabudu, acha tujue kukusifu Bwana.
Sisi tulio mali yako Bwana, sisi tulio Baba agano lako. Oh, ni sisi hawa tuko na kutukuza Baba. Haleluya, asante Jehova.
Asante Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuziwa.
Haleluya,
Sifa ni zako Bwana wa majeshi, sifa ni zako Mtakatifu.
haleluya.
Unahitaji na sisi tuishi katika utakatifu, lakini wanadamu tunabaki katika asili. Amen. Bwana uturehemu, utusamehe kwa yote Baba, utuhurumie, maana sisi ni vyombo vidhaifu. Amen. Utuondolee kila takataka, bali ututendee mema, utuguse kama gisi mwimbaji amesema, utuguse unapogusa wengine ndani ya ulimwengu walio ndani ya hema zako mchana wa leo.
Oh Yesu, uri mwiza Mana, uri mwiza, uri mwiza Baba.
Nasi tunaomba utuguse, nasi tunaomba ututendee mema.
Uri mwiza Baba, nta wundi Yesu.
Waliokuja na mahitaji Kubwa peke yetu hatuwezi. Sisi ni vyombo, anayetenda kazi ni wewe. Haha, wewe ni mkulima ndani ya shamba lako. Rite menegride isemene pai. Tengeneza shamba hili Bwana. Ante site menegride. Tengeneza mimea yako Bwana. Ante saile menegride. Tengeneza ili ipate mbolea. Ante mene pai. Huko Mungu haujawahi kubadilika. Hautawahi, hautawahi, hautawahi kwa ajili ya wale wanaokutegemea. Hautawahi kwa wale wanaokuita usiku na mchana. Hautawapungukia, hautanyamaza kimya, hautalala usingizi kamwe. Hoserebere pai. Neema yako ituguse, nguvu zako zituguse, nguvu zako zifanye kazi na sisi tutakapo tuingiapo, nguvu zitujae, nguvu zifurike ndani ya wababa kama wamama, ndani ya vijana wetu, ndani ya mabinti wetu. Acha mkono wako utuguse. Mwimbaji ameimba vizuri akisema, Baba, unapogusa wengine huko nje, nasi ndani ya hema hii tunaomba utuguse, usingetupungukia, bali utuguse, utufurike, utujaze, tukujue, tukuelewe. Kwa wema Bwana, hawa wasiokujua wapate kukuelewa, maana ni nyakati zako. Unasema wewe uko njiani ili wanadamu wakujue, ili wanadamu wakuelewe vizuri, maana wanadamu wanabahatisha, maana wanadamu wanajiuliza, je, hii ni kweli tunaoifanya? Eske hii ni kweli tunamwabudu Mungu yupo? Amen. Hakika uko, hakika uko. Watakusogelea watakujua Mungu mzima, wanaokusogelea watakuona macho kwa macho. Amen. Neema yako Baba hii tuko tunaita ukuu wako, tuko tunaualika ufanye kazi nasi, utusaidie. Ante site menegidi. Waliorudi nyuma wakumbuke, walio wasafiri katika manjia tofauti wakumbuke, warudishe katika amani na usalama. Kuna miba na michongoma ndani ya wasafiri. Ante site menegidi. Kuna miba na michongoma. Ante site menegidi. Kuna mitego. Ante saile melepa. Lakini wende utegue na uvunje na uangamize. Ante saile melepa. Bali njia iwe safi. Saile menegidi. Vyombo wanavyovitembelea uvitakase kwa damu yako Yesu Kristo, uvitakase kwa Utatu Mtakatifu, ili warudi katika amani na usalama. Kila yeyote yule ndani ya ulimwengu aliyeshika safari uwasambele kwa, tunaomba mkono wako umuguse mahali anapokuwa, watendee mema Bwana, maana ni wewe unatenda mema. Mwanadamu hawezi kukurudishia chochote. Amen. Mwanadamu hawezi kufanya mapenzi yako usipomsimama na usiposimama na mwanadamu, hakuna mwanadamu anaweza. Ni wewe peke yako unamwezesha. Ante site menegidi. Tunaomba neema yako, tunaomba fadhili zako. Ante saile menegidi. Nani kama na wewe usiyefananishwa ulimwenguni pote, hantitekete usiyelinganishwa ni wewe Bwana wa majeshi. Mungu tunayeita na kuitika, Mungu tunayeita na kusema hurisekete. Baba, neema yako ifanye ndani mwetu, neema yako ifurike ndani mwetu. Kurasite meleka korasile meleka. Asante Bwana kwa mchana wa baraka. Asante Baba kwa kibali hiki umeacha ndani mwetu. Hiki ni kibali cha pekee, hiki ni kibali cha pekee tumepata siku ya leo. Kuna wengine wako wanazurura zurura, kuna wengine wameshikwa mateka na ibilisi pasipo kujijua wala kujitambua, lakini sisi umetupatia neema, umeachilia kibali cha kunyanguka ndani ya manyumba na kufika ndani ya hema lako. Sifa na shukurani zikurudilie, maana hiyo ni kazi ya mikono yako. Hatujui tuseme nini, hatujui tuseme nini katika mchana huyu Bwana. Acha tu mvua ya mbinguni inyeshee kila mmoja aliye mahali hapa. Antisaile. Acha mvua yako haisaile belepa, ufufue mioyo ya wengi, ufufue roho zilizolala usingizi, ufufue roho zimepotea ulimwenguni, wende uzifufue na kuzirudisha na kuzitumia tena, maana wengi ni manabii, wengi ni wainjilisti, wengi wanajiita, wamejiita, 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 lakini leo huko unauliza wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Ni nani aliyewatumia? Ni nani aliyewatumia? Baba, ni wewe wa mbinguni. Lakini wanadamu wamepotea, wanadamu wameshikwa mateka, hawajui wao ni wakina nani katika ufalme wa Mtesaile Peregrine. Utusaidie Bwana, utuongoze, ongoza kanisa, wachungaji waongoze, wasingelijiongoza peke yao, wasingelisimama kama wanadamu, lakini acha wanaposimama.
Washimame na wewe mtakatifu wa watakatifu, usiku na mchana wajitambue na kujieleza ni nani aliyetuita na ni nani anayetutumia. Amen. Uwasaidie katika huduma hizo, uwasaidie, uwajaze. Asante Bwana kwa maana uko mwema mchana wa leo. Asante Bwana kwa maana uko mahali hapa mchana wa leo. Asante, asante kwa kazi kubwa ya Golgotha. Neema yako Baba ikigusa kila umoja, neema yako ikibadilisha asilia zetu. Amena. Neema yako ikiondoa takataka zinazotenda mabaya ndani mwetu. Neema yako na fadhili zako zatutosha katika mchana wa leo. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu. Amen.
Nikupe nini, ee Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo. Nikupe nini, nini, ee Mungu wangu, Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo. Nikupe nini, nikupe nini, ee Mungu, Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Johnny, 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 Kwake Yesu kuna uzima.
Johnny, Johnny, kwake Yesu kuna uzima. Johnny,
Ngome nyingine sina. Amen.
Amen.
Tunaenda namba 179. 179. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia atakusanya
Yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa
Atakusanya
Atakusanya ngano kwa furaha, yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponya. Tulieni kataa neno zuri la Mungu, utakaa wapi? Atakusanya ngano kwa furaha, yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye, wataimba kabisa kwa sauti ya
Mangapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Baba, nakurudishia utukufu wako Baba. Ninakurudishia utukufu wako Baba. Baba, Baba, ninakurudishia utukufu wako Baba. Baba, Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God. Amen.
Ninashukuru sana Mungu kwa mambo yote ambayo amenitendea.
I thank God for everything He has done for me.
Mungu ni mwema sana kwangu.
God is wonderful to me.
Mungu ananipenda sana.
God loves me so much.
Namshukuru Mungu sana kwa mambo ananitendea yenye mimi najua
I thank God so much for everything He does for me. The ones I know and those things I don't know.
na yenye sijui. Namshukuru Mungu kwa familia yangu yote ambayo iko ngambo za Ulaya
I thank God for my family, the family that's here in USA and the family that's in Africa.
na yenye iko Afrika. Mungu anawalinda.
God protects them.
Nashukuru Mungu sana kwa watoto wangu na mume wangu.
I thank God. I thank God for my children, my husband.
Amenipa mume mzuri, amenipa watoto wazuri.
God has given me a good husband, good children.
Mungu ni mwema sana.
God is good.
Mungu ni mzuri kabisa.
God is wonderful.
Namshukuru Mungu sana kwa sisi sote ambao tuko hapa.
I thank God for all of us that's here.
Namshukuru Mungu kwa ulinzi wake.
I thank God for His protection.
Ananilinda usiku na mchana.
He protects me day and night.
Namshukuru Mungu sana kwa yote ananitendea, mazuri na mabaya yote.
I thank God for everything He does for me. Good things and bad things. All of it, I thank God.
Namshukuru Mungu sana. Mungu apewe sifa zote.
May God be praised.
Mungu abarikiwe.
May God be praised. Amen.
Namshukuru Mungu sana katika jina la Yesu Kristo.
I thank God a lot. In Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Amen.
Hiyo tutachukua muda kidogo tu
I will take a few minutes.
ni kuwatangazia na kuwaonesha watakaobatiziwa.
I want to show you the people who's going to get baptized.
Na kwenye idadi tulikuwa na watu watano,
On the list, we have 5 people,
ila mmoja ameamua kutoka
but one person decided to
akasema kwamba hayuko tayari.
not get baptized. He said he wasn't ready.
Na wa kwanza atakayebatiziwa tutamtaja na atafika mbele.
The first person who's going to get baptized, we will call their name and they will come forward.
Marie,
Mary. Amen.
tutamtaja Isaac naye
We will call Isaac. Amen.
aje asimama hapo mbele.
Come and stand forward.
Ndio tuna mwingine Justin Alois
We have Justin. Come forward.
aje naye mbele,
Amen. Come forward.
na tuna jina la mwisho ni Bernard Sakuja.
And we have a last name, Bernard. Please stand up. Amen.
Tutamsubiri Marie.
We will wait for Mary. Nampenda. Hallelujah. Nampenda. Amen.
Nampenda, haleluya, nampenda, amen.
Hallelujah. Nampenda. Amen.
Ndio hawa mnayowaona hapa
These people you see here,
ndio wamekubali kubatiziwa.
they are the ones who accept to get baptized. Amen.
Ndio, na ningeuliza swali moja,
I asked them one question.
ni moja tu kwa waliojifunza mafundisho.
One question. I will ask you one question that you learned from the teach, the learning, even though we didn't take a long time.
Ijapokuwa tukuchukua muda mrefu, ila tunawauliza kwa nini
But we will ask you why.
umekubali kubatiziwa?
Why did you accept to get baptized? Is a question.
Isaac, unaweza ukajibu?
Isaac, please answer that question. Why did you accept to get baptized?
Feel like I got closer to God. I feel like it's an extra step for me.
Najiona kama nimemsogelea Mungu tena. Hii ni nyingine ngazi ambayo nimechukua ya kuwa karibu na Mungu.
Ndio. Maria, unaweza ukajibu na wewe kidogo kwa yale niliyowafundisha.
Marie, can you answer that question through what I told you?
Nimekubali kwamba Yesu ni Mwokozi wangu.
Amen.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
I accept that Jesus is my Savior.
Wapigie makofi.
Clap for them. Amen.
Yao, mara ya kwanza wameniambia kwamba wamekubali kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yao.
At first they said they accept that Jesus is their Savior.
Nikawaambia kwanza mnabidi muamini.
I told them you have to believe first.
Kwa kubatizwa ni kuamini kwanza na kukubali Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yao.
To get baptized, you have to believe and accept that Jesus is your Savior.
Kwa hiyo idadi ni kama hii,
So the list is this.
na jua wamama wako hapa
I know our mother is here,
na mmewakubalia kwamba watabatiziwa,
and they have accepted them to get baptized.
ila tutauliza na wengine wasiokuwa wazazi.
But we will ask also the church,
Je, mnawakubalia kubatiziwa?
do you accept them to get baptized? Yes.
Mseme kwa nguvu.
Say with strength.
Ndio wamewakubalia. Ndio, mbarikiwe sana. Nenda mkakaa.
Yes. May God bless you. You can go sit.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bado kama kungali na wengine wajiandikishe.
If there's other people who want to get baptized, they can give their name to the teacher.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Condition ni moja tu, umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana mkombozi wa maisha yako.
There's only one condition. Do you believe that Jesus is your Savior?
Kimaliza hiyo utakuwa na haki ya kubatizwa.
After that, you are ready to get baptized.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.